Shule ya sekondari ya Kanama, ile shule mwenye nayo ni mwanajeshi, anaishi Dar es Salaam. Alikuwa anatoka Dar es Salaam anakuja kusimamia huku. Nilikuwa second master na yeye alikuwa ni mkurugenzi na nilikuwa na kaimu kwenye ile shule. Kwa hiyo yeye alikuwa na ofisi pale na mimi nina ofisi, tunafanya kazi. Akienda Dar es Salaam ananiacha mimi. Ameuza ile shule milioni 350, ameziweka mfukoni. Halafu mimi nadai milioni 2.5. Nina barua hapa ambayo aliniandikia yeye mwenyewe na vigezo vyote ninavyo. Na kule PSPF hajapeleka hata senti 5. Nilipompigia simu, unajua kwamba nakudai na tulikuwa tunafanya kazi wote. Na hiyo shule umeiuza sasa hivi inaitwa God's Bridge, amenunua Anthony Mwantona. Akasema sawa, kwanza nani aliyekuambia uende mpaka kwa yule ambaye amenunua shule?
Mwalimu, tumeshaelewa kwamba umedhulumiwa.
Na vile vile nimedhulumiwa, barua ipo hapa.
Ndio swala lako kubwa.
Unaitwa mwalimu nani?
Nimehangaika, nimeshindwa, hajanilipa.
Mwalimu nani unaitwa?
Tumeshakuelewa.
Mwalimu nani unaitwa?
Haruna Kipisi, naitwa Haruna Kipisi. Aliyeuza shule anaitwa Labani Mwakamyanda, ni mwanajeshi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, iko shule hapa ambayo inadhulumu nguvu za wananchi. Tumesikiliza upande mmoja. Niombe huyo mwalimu atakuja ofisini kwako ili usikilize matatizo. Inawezekana wanaoumia ni walimu wengi, isipokuwa wanaopata fursa ya kutoa malalamiko ni wachache. Kwa hiyo shule hiyo uipitie, maelezo aliyoyatoa umsikilize.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.